Tunataka kuambia saa hivi vijana, watoto na wakubwa, dunia ina change. Pali sasa dunia imefika, ni wewe mwenyewe utajitegemea. Usiwahi danganywa kwa maisha ati kuna mtu mwingine atakuja kukuokolea tena, hakuna. Na pali imefika sasa, ulidanganywa ati 66 itaingia, si ati itaingia, ishaingia. Ukitaka kujua 66 ni nini, ni wewe mwenyewe ujitegemea.
Yeah, 4 times 1 is 4, 1 time is 4 is 4, the big number is 4. Remember there is 4 and 1. So I'm 4 to 1 deep in KRC, Cape Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. My left side ni kwa mwamba hapo itakuwa poa introduce solo, ndo mambo bambi zaidi. Bro, ni aje?
Salama sana.
Labda audience pale ambao hawakufahamu, mimi ninaweza kuambia tu wewe ni nani, umetokea wapi na kitu gani unajishughulisha nacho sana sana hapa kambi.
Sasa kwa majina najiita Kunda Madi. Location ni K3 Utat.
Wewe unafanya sana?
Kitu mimi nafanyanga sana, nilikuwa footballer. Nikapata kuna mahali nanipelekanga. Yaani ikabidi tena nijishushe. Kupita pita hadi ikabidi tena niingie mahali ya kufarm. Nikakuwa farmer.
Sasa wewe tukuite farmer, si ndio?
Eh, wewe utaniita tu farmer as long as mimi naishi na mimi nacheka. Mimi niko sawa.
Unakubali sana. So before tuende kwa ufarmer, kwa sababu moja ningetaka kuuliza labda audience ama watu ambao tu unakujua sana wakuulize Kunda ni nani professional, wewe jibu gani unaweza kuambia ili kwa describe wewe kwa ufupi zaidi?
Mimi hakuna mtu K3 anijui. Sana sana K3. Wewe ukienda uulizia Kunda ama Facebook name The Animal, hakuna kijana anijui.
So swali moja nataka kuuliza kwako ndugu yangu, kitu gani kilikushawishi wewe Mr. Kunda kuanza kazi ya ufarmer?
Unajua si tunafanyanga kazi sana sana, tulikuwa tunatumianga akili, lakini imefika mahali sasa ni roho ndio inafaa, roho yako sasa ndio Mungu yako. Kumbe sisi tulikuwa tunatumianga akili tukidhani kuna mahali tunaenda, lakini hakuna pahali tunaenda. Roho sasa, kama hujafurahisha roho yako, sijui kama kuna mahali utaenda.
Unataka kutuambia sisi audience ambao wanakutazama ni kuwa kufanya kazi ya farmer ni roho ndio ilikutuma, si akili?
Hiyo ni roho ndio ilinituma. Nilienda huko na furaha yangu, na kila kitu yenye unafanya na furaha lazima utafaulu. Hiyo ni roho yangu ndio ilinituma, na mimi nafanya na kila kitu, roho yangu yote ndio inanituma kwa nifanye.
Labda watu ambao kwenye community yako hawajui ni shida gani ambazo unapitia sana kwenye kazi yako ya ufarmer. So unaweza kutuambia challenge ambazo una face sana?
Challenges zenye napitianga sana sana ni, acha tuseme story ya maji. Maji sometimes ndio inakuwa shortage na inaitwa nini? Hizo pest, hizo dudu dudu ndio zinaumizanga huko sana sana, lakini hizo zingine sionangi shida.
Labda naweza kusema uko proud na kazi yako?
Mi niko more than proud sana. Niko proud sana.
So labda achievement, kuna achievement ambayo umewahi kupata kupitia kazi yako?
Mi bado sijapata achievement juu sijaanza kitambo sana. Nimeanza tu juzi juzi.
So labda three question moja ambayo ningekuuliza wewe, labda kuwe support kutokea sahi ya 100,000 tuseme for example, wewe kama mkulima hizo pesa unazitumiaje?
Mi kama mkulima nikipata hizo support, mi lazima nitaaji watu mwenye ako na hiyo roho ya kulima kama mimi ajitokeze, asilale. Sasa hakuna time ya kulala tena, ajitokeze kwanza tulime juu vijana wanataka kukula. Hao vijana wetu wenye wanaimba, wenye wanacheza boli, huwezi fanya ati tuseme wewe unaenda kucheza boli alafu urudi nyumbani hakuna chakula ya kukula, unasumbuana tena. Bora sisi sasa Wakakuma ndio tunajitegemea, hakuna mahali tunaenda kujitegemea tena.
Labda vijana wenzako wajifunze nini kutoka kwako Mr. Kunda?
Wajifunze tu kutoka saa juu kama uko kwa street ati unakaa juu una waste time. Sasa kijana kuna ku waste time. Usiwahi kufikiria kuna pahali hell ama heaven ama kuna mahali ingine utaenda hakuna. Ni hapa kambi tu ndio kila kitu. Sasa ukitaka kukaa idle ati unategea time yenye Mungu atakukujia. Mungu yako ni wewe sasa, wewe jiamusha, ujiambie wewe unataka nini. Kama ni boli wewe cheza. Usikubali ati mtu mkubwa akuja kuambia ati kijana wangu sitaki ucheze boli, hainaga usaidizi. Hiyo generation sasa ina change. Generation sasa ni watoto. Hao wakubwa hata ukiwaona mahali wanaenda watazeeka na watatuacha. Sasa baadaye ati tuwategemea ama tulie juu wameenda. Sasa kitu tu mimi naweza ambia vijana sasa, kila mtu aweke roho yake mahali moja. Kama ni boli unataka kucheza asubuhi hadi jioni, kama tu ni mazoezi yako unataka kufanya, wewe fanya tu, usitegemee muda.
So labda kule community kuna wale watu ambao wanasema kuwa kazi hizi za nguvu kijana kufanya haifai, mwanaume afaa atulie, uvae sana vitu kama hizo. So mtu kama huyo unamwambiaje pia?
Unajua mtu kama mimi ni ile mtu sasa nilitaka kuwekwa nikueleze. Mimi ningekuwa nafuatilianga story ya mamangu kabisa bro, mimi sijui kama hata binadamu angekuwa ananijua mimi ni nani. Ningekuwa sasa bado nalala. Lakini mimi ni mtu nimeamuka tangu nilikuwa mdogo. Sijai fikiria historia ya mtu. Hata unaweza ulizana. Si huyu Rapman ni brother yangu, mimi ndo ye kuna mwenye amemfuata na mimi. Mimi ndio namba 6 kwa familia yetu. Sasa ile historia ati madhe yangu akuja niambie kijana wangu lala, sijui usifanye hii maneno, story na shule. Mimi nilikuwa nasomanga, nimesoma Greenlight. Nilimaliza 2020. Hadi sasa certificate yangu hata moja bado sijachukua juu sioni hata important certificate. Si bora mimi naishi life. Mimi niko sawa, mimi nafurahia. Si lazima hata nijue hizo vitu zingine. Sasa hizo story zingine mtu anakuja anakuambia ati kijana wewe uko lazy. Usiwahi amini wewe ni lazy. Wewe unalalisha Mungu wako jioni. Usiwahi amini wewe ni lazy. Wewe ujiamushe kila mahali wewe unataka kulala. Kila kona unaona unataka kulala usilalanga. Juu maisha ni yako. Wewe baadaye ndio utaenda kurepresent ati hiyo gari mimi ndio nimenunua. Hakuna mwenye atakubaia na hakuna mwenye atakuambia amuka. Wewe ndio utajiamsha peke yako.
So, labda nikurudishe nyuma kidogo kwa kitu unaongea kuhusu shule hapo. So ulikuja hapa kambi mwaka gani?
Mimi nimezaliwa kambi.
Umezaliwa hapa?
Nimezaliwa Main Hospital 201 date 15 September. Hadi saa hii. Acha nikwambie mahali mbali nimeenda ni St. Leo. Na hapo hivi mahali mbali ni Village 3 ndio nimeenda. Mimi sijaitoka kambi.
So hujatoka nje ya kambi?
Sijaitoka nje ya kambi. Mimi niko ndani ya kambi hadi saa hii. Hata kuna wenye wanaulizianga wewe uliendaga wapi? Hakuna pahali mimi nishaendaga. Ni hapa hapa tu mimi niko.
So umesomea primary hapa hadi secondary hapa?
Nimesema primary nilisomea Songot. Kukuja nikaingia pale Otaka hadi class 3, nikakuja nikapelekwa shule inaitwa Pokoto Mokotao. Nikasomea hadi class 5. Kufika class 6 ndo budangu akagenya. Sasa ikabidi tena tuka face challenges tukarudishwa pale Otaka. Sasa yani kutoka budangu akufe tuseme mimi sikuwa na morale tena ya shule. Juu yeye ndio alikuwa support yangu kila kitu. Hata madha akiniambia enda shule, mimi naambia mimi naenda, labda mimi nakufurahisha, lakini si mimi ndio nafurahia. Mimi roho yangu ni ya kucheza boli. Yani acha nikwambie ukweli. Talent yangu ilikuwa ya boli kabisa. Yani mimi sikuwa dhani kama nitayachanga boli. Ilifika tu pahali, si unajuanga unabadilikanga. Mimi hata sasa nikiona vijana wanacheza boli mimi na smiling mbaya. Najua sasa generation wanakuja na kesho ama kesho kutwa watu hawezi lia tena. Tutakaa tukifurahia kambi.
So labda wakiuliza watu ambao kuna experience ya kambi, so wewe ndio mmoja wao, unaweza kutuambia experience ambayo umepitia nyingi sana.
Wewe ukitaka kusema tu Kakuma, kuja uniangalie hivi uniambie wewe ndo Kakuma.
Nakubali sana. So labda ule mtu anasema kuwa hawezi kuvumilia mateso ya kambi kama hizo, mtu kama wewe unamwambiaje?
Mtu kama huyu mimi nitamwambia bora aanze kutoroka. Juu kama huwezi vumilia kitu yenye inakuja ni mbaya. Kama huwezi vumilia mateso ya kambi na kama huwezi tumikisha roho yako na bado unatumikisha akili. Acha nikwambie, ukitaka kujua sasa hii generation imeisha. Angalia tu mwenye ameanza starehe akiwa mdogo. Utamwangalia alikuwa anatumiwa pesa na mabradha yake, alikuwa anakula. Yaani kwa mkono wa watu tu, hajai tumikisha yake. Kesho unampata starehe ameenda, si pesa yake. Yaani unapigia bro wako mwenye ako majuma kelele, kutumania pesa ni pombe tu unaenda kuharibu. Sasa hapo inafika pale sasa wakikuruka sasa ndio inabidi wewe unaenda unakunywa hizo pombe ya 10 10 hizo manyang'wa manini. Hapo sasa ndio mateso yako inaanzanga. Wewe ulikuwa unalala ukidhani watu wengine wanalala. Usiwahi lalanga kama wewe ni mwanaume ama msichana, usiwahi lalanga. Hii maisha, wewe ndio maisha. Wewe unataka nani akwambie wewe ndio maisha? Sasa ukiona hata mtoto wa 12 years ngapi years anaongea, unapata ati mwalimu mkubwa anastuka ati mtoto. Wewe ushajizaa. Wewe sasa unataka kujiambia tena ati nilikuwa nafuatilianga bara. Acha mtoto mwenye anataka kucheza, acha acheze, yeye mwenyewe atajua anataka kwenda wapi. Na ni hivyo tu.
Kwa sababu labda turudi kwa kazi yako ambayo ni ya ufama, Mr. Kunda. So unaweza kutuambia kuwa kupitia kazi yako hii unajiona wapi baada ya miaka 2 au miaka 5 baadaye?
Mimi baada ya miaka 2-3 hivi mimi nitanunua gari. Inshallah tu kama watu wa kambi watajijua, lakini kama ni hivi venye tunaishi hivi, hakuna support, hakuna nini. Mtu kama Delo Classic ndio anaenda na yani mtu anaimba yake yote anaweka, alafu kitu anapata maana ni 30 like 30 likes bana, alafu ukifuatilia kambi watu wako more than million.
Lakini sasa ile wivu ama ni ujinga yenye bado tuko nayo kwa moyo, yani unakataa kufuatilia rafiki yako, badala wewe mwenyewe ungemfuatilia, wewe mwenyewe ndio ungefanya akuwe star. Lakini wewe unataka kumfuatilia, lakini unataka mtu mwingine akuje afuatilie. Sijui utaenda hadi wapi. Ni support hilo tumekosa sisi wenyewe kwa wenyewe. Tungejiweka pamoja alafu tuseme sisi wenyewe kwa wenyewe tu support. Si tutaenda international na hakuna kitu itatushinda kambi. Yeah.
So, labda kule nje kuna youth mwingine kama wewe ambaye angetaka kufanya kazi kama hiyo, lakini anakuwa na ile uoga, anasema ah, kazi ni ngumu, sitaweza. So unaweza kumwambia nini ili kumpea motivation pia kama anaweza kuweza kajoin hiyo kazi pia?
Sasa kitu imenileta hapo sasa ni hao mayouth sasa wenye wanakaa kwa ma street, hakuna kitu ya maana kufanya. Badala walale wafanye hivi, acha wakuje. Wakuje, space ni kubwa kabisa. Judgment inaisha na space ni kubwa, wakuje wasilale. Time ni sahi, na kama si sahi kuna mahali tutapiganga magoti tutegee Mungu akuja tuokolee, lakini Mungu hawezi kuja. Nimekupatia mkono, macho, mguu, angalie na tumbo ukule na uware. Wewe ulikuwa unadhani atakufanyia chakula kila siku. Kama wewe unataka kuanza yako kutoka sahi bro, mimi sijui kama kuna mahali ya kutoroka. Hapa kama ile tunaishi tu.
So huyo kijana ambaye anataka kufanya kazi hiyo tu akuja join, space ni kubwa kwako, si ndio?
Akuje, space ni kubwa sana, akuje mapema. Hata kama ni saa hivi, kama kuna contact nini ananitaka, wao watapatiwa wakuje, wasilale. Hata kama ni mzee gani, kama roho yake imemtuma alime kabisa, akuje afanye tu mapema. Juu mali life imeanza kuenda sasa, si ya kitambo. Kama ration ilianzanga 7 days, ikakuja 15, ikakuja 1 month, ikaenda 2 month, ikaenda category. Hata wewe mwenyewe mtu mkubwa unataka kuniambia maisha inaenda wapi? Wewe mwenyewe mkubwa unataka kuona sasa acha nikwambia hakuna mahali maisha inaenda.
Ni kweli, ni kweli.
Si ndio tunatengeneza na si ndio tunaharibu. Tukitaka kuharibu tutaharibu. Na kama hatutaki kuharibu, hiyo mkono Mungu amekupea, fanyisha kazi kutoka saa hivi, usilale. Na ukilala mimi najua tu lazima utalaliwa.
Labda nikuulize swali moja Mr. Kunda. So unaamini katika shule ama katika talent?
Mimi naamini kwa talent. Shule siamini shule. Shule ilinitoanga tu ujinga peke yake. Lakini wangekuwa wanasemanga ati mtu anasoma akijua English atapelekwa England ama wapi 2020 2020 sasa mimi ningekuwa England. Lakini hakuna kitu ya maana. Wewe umepata D unawekwa tu hapo unafungwa, hakuna kitu ya maana. A B ndo wanapelekwa. Baadaye si watu wajinga ndio tupeleke tuende tujue kitu ya maana. Wanatuacha sisi wajinga.
Uwerevu.
Wanatuacha sisi wajinga alafu watu wa maana wanapelekwa. Sijui wanatuachia nini hapo. Sasa ni hivyo tu.
So wewe unaamini katika talent. So unasema elimu huwa ni kutoa ujinga peke yake, lakini haiongezi kitu katika maisha.
Mimi naamini talent. Haiongezi kitu, ni kutoa tu ujinga. Juu mimi ningeambiwa venye mimi nilikuwa mdogo, mimi naambiwa ndio hii shule ya inaitwa nini ya boli hapo. Singewahi lalanga kwa maisha yangu.
Wallahi.
Ningekuwa nachezanga asubuhi, jioni kila na ningekuwa nafanyanga na furaha juu ni Mungu wangu sasa. Lakini mimi niliambiwa shule, mimi naweza enda uliza wenye nimefanyanga na watu inaitwa ni KCSE. Nilikuwa nalalanga full time. Shule nilikuwa nalalanga kabisa, KCSE nilikuwa nalalanga sana. Juu sijaionanga utamu wa shule. Lakini uzuri si Mungu amenipatia D yangu na nikatoka na roho safi. Lakini hadi sasa certificate bado nimewachia kwa watanichungia tu, sijui siku nitaenda.
So labda kuna wale fans ama audience ambao wanataka kuona kazi zako kutoka kama hizo. Kuna social media account ambazo una posting hizo kazi zako ili watu waone kabisa.
Sijai posting lakini itafika tu pale nitapost. Lakini bado mdogo mdogo tu. Tukipata support hizo vitu ndio tutapeleka mbele.
So ni support gani ambazo kuhitaji kwa youth wenzako ambao kwa hapa kambi?
Support yenye mimi nahitaji kwa youth, si hata ikuwe kwangu peke yangu, kwao wote. Yani as in mtu ni msanii, mtu ni footballer, ni usidharau kazi yake. Asala mwenzako usidharau. Kama mimi nimekufollow leo, wewe lazima utanifollow kesho. Sasa mimi nikikupata online alafu nikuruke, wewe una expect aje ati mimi nitai tena kukufollow ama nini? Itakuwa tu story maisha hivi. Sasa sisi sasa wenyewe ndio tunafaa kusapotiana. Hakuna support nyingine tunategea. Hakuna Mungu tunategea kuja. Acha nikwambie ukweli. Maisha imefika mahali ni wewe mwenyewe ndio ujitegemee. Hakuna mwenye utamtegemea. Juu kuangalia mwenye unamtegemea, mwenye alikuwa anamtegemea, wanazeeka na wanakufa. Na hakuna hata gari wamekuachia. Sasa wewe unataka utegemee nani? Vijana tu watumikishe roho yao na wenye wako juu wakiona wataenda hivi hivi, mimi sijui kama kuna mahali ya kwenda. Na kambi hakuna mahali ya kutoroka.
So nje kidogo na kazi yako. So Mr. Kunda, umeshaoa?
Mimi nishaoa.
Uko na familia ama una mke watu wangapi?
Si unajuanga ile ya kugonga na kunyaje.
Okay.
Lakini acha tu nikwambie life ilikuwa imenigonga design nyingine bro. Sikudhani kama mimi nitairest tena hadi nijiite mwanaume.
Lakini pale nimefika tu ni Mungu, na nikiona mahali mtoto wangu ako nafurahianga kila siku, na kuna siku tu mimi najua kila kitu itakuwa sawa, lakini mdogo mdogo tu.
Inshallah.
Inshallah. Si Mungu kila siku bro, jaja siku zote.
So neno moja kwa vijana pale unawaambia nini?
Vijana pale, usikae kwa pahali ulale udhani kuna mtu anakuja kukuokolea. Hata mama yako mwenye unamtegemea atazeeka na kuna pahali atalala chini, kuna mtu wa kumsaidia na uwezi mulilia juu wewe mwenyewe uko na mkono. Sasa hivi ukiona mtoto mdogo ako na 12 years anapata mimba, anazaa na mtoto mdogo anaongea, wewe usijiulize mara mbili ati kuna nini inafanyika. Maisha imefika mahali inaitwa generation imeanza kuchange. Sasa kama generation ina change, wewe utaambia mtoto wako ati mimi nakulanga ama mimi nafanya nini nilikuwa nalala? Wewe mwenyewe ndio unafaa kujiambia venye wewe unajilisha. Kama wewe ni football, ambia mtoto wako mimi nilikuwa nachezanga ball. Na kama uko unachezanga lakini mtoto wako ako na interest ya kucheza, achana yeye acheze.
Nakubali sana. Thank you for time and appreciate it.
Thank you.
Yeah. Okay, I'm a host D44, D1 Comfort 1 DBN KRC, K Town, without forgetting this is Secret of Future on one interview. Makamera kuna Jenson. See you next time.